Kuna mtu mmoja aliitwa Hamani Mwagagi. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ameingia kwenye, alikuwa chawa wa mfalme. Yaani chawa wa mfalme kiwango ambacho aliubeba moyo wa mfalme, akambeba mfalme kila siku anapiga naye pombe, nyama ya kuchoma, kitimoto. Mfalme akasahau mke wake kwa miezi 6. Unajua kuna ngoma, yani kuna chawa huku duniani ambao they are good. Ameondoka na mume wa mtu miezi 6. Esther anaambiwa habari ya mfalme, anasema nina miezi 6 sijawahi kumtia jichoni. Yuko na nani? Yuko na Hamani. Ni kahawa, mchai chai. Yani hivyo ni habari ya kumweleza habari ya umbea wa nchi. Kuna chawa aliyebobea, achana na hawa chawa wanafunzi wa hapa. Kuna machawa wamestaafu. Kwa hiyo anamwimbia, anampeta, anakaa naye. Hamani alimuiba rais wa nchi miezi 6. First lady hana habari, hawezi kumkaribia mume wake. Esther anaambiwa, jamani tuna habari, tusaidie kwa mfalme. Akasema haki ya Mungu, nina miezi 6 sijamtia macho. Chawa ameondoka na mume wa mtu. Hamani Mwagagi anaitwa. Sasa unajua mfumo upo. Akatengeneza mfumo, akatengeneza hila ya kuwaua Wayahudi kwa sababu ya kumwonea wivu Mordekai langoni, mlinzi aliyekuwa anafungua mlango na kufunga. Wale wakaomba na akina Esther wakaomba. Kwanza Esther anaomba, mume wake hajarudi nyumbani. Wakapiga siku 3 kavu na majivu na magunia pamoja na mafungo, lakini achana na uchawa, bado mwanaume ameganda kule kule kwenye uchawa. Maana anajisikia raha, unajua ni raha sana ukipata chawa anayekuchawia. Ni raha sana. Sasa Esther akaona hii noma, piga wanja, piga kilemba, piga wigi linaloeleweka, vaa kiatu po. Akamtokelezea mfalme, akasema na kufa nife au nipone, nitaenda kinyume cha sheria. Akaenda kwa mfalme, akamkuta na Hamani na chawa wake. Mfalme akamkaribisha. Sasa Esther akaangalia, akapima, akaona namna ambavyo moyo wa mfalme umeshikamana na chawa huyu, kumtenganisha chawa na hii ngoma ubwabwa tu. Kapika chakula. Usiende ovyo ovyo, usipambane na chawa. Chawa ana nguvu. Lazima ujaribu kumwekea distance kidogo. Yaani lazima umpangie. Sio unaenda ovyo ovyo, chawa atakuua. Hutaamini. Lakini Esther akasema nitawapikia chakula nimkaribishe mfalme na chawa wake. Kwa hiyo akapika mara ya kwanza, akamkaribisha mfalme na chawa wake. Esther sema mama, hata nusu ya ufalme. Asema njoni tena kesho wewe na chawa wako. Chawa akaenda anatangaza kila mahali, jamani mimi nimenawisha mikono na Esther, anatupikia, anatukorogea juisi, ananifuta hivyo. Aha. Na siku ya pili na siku ya tatu. Ilikuwa siku ya tatu ni mwisho wake. Ule usiku mfalme akafanya kitu cha ajabu. Mfumo una nguvu. Akaenda kwenye mfumo, kwenye daftari la kumbukumbu, hii mambo ya usalama wa nchi. Akaangalia usiku ule ambao Hamani amekuja alfajiri yake ili amtundike Mordekai kwenye mti. Mfumo, discipline. Ule mfalme akaangalia kwenye daftari la kumbukumbu la matukio ya kinchi, akakuta kuna mtu ambaye aliisaidia serikali ilikuwa inaingia kwenye uhaini. Akaangalia, akakumbuka kwamba huyu mtu hajafanyiwa chochote. Asubuhi Hamani anaingia na msalaba wa kumtundika Mordekai ili Mordekai auawe. Alafu anakwenda kuomba kibali kwa mfalme. Maana yake ni simple, chawa achana nayo, ina password zote. Kwa hiyo ameenda kwa mfalme kuchukua kibali cha kumuua Mordekai. Mfalme akamuuliza swali la kwanza, kuna mfumo umeingilia kati, mfumo unaenda mbali. Ambia, samahani, kuna mtu mmoja amewahi kuisaidia serikali isipinduliwe. Hivi wewe kwa akili yako chawa, toa maoni yako, afanyiwe nini? Chawa tena akasema, ni nani mwingine? Is there any person zaidi yangu ambaye ninakaaga karibu na mfalme na jana tumekula hapa, nimeondoka tu hapa alfajiri hii? Hamna hiyo kitu. Anasema kwanza avalishwe mavazi ya kifalme chawa, alafu apandishwe kwenye farasi ya kifalme chawa, maoni ya chawa hayo. Alafu atafutwe mtu mstahiki mjini, amtembeze mji mzima akimpigia mbiu ya kwamba mfalme amemheshimu, maoni ya chawa hayo. Ndipo mfalme akamwambia Hamani, lisipungue neno lolote, nenda kamfanyie Mordekai. Unaweza ukafa.
Sema tu kwa sauti, mwisho wa uchawa. Wale uliowachawia, wale uliowachafua, utawapigia makofi mji mzima, utawatangaza mji mzima, utawabrandi mji mzima. Wale uliofikiri wanakufa, uliofikiri umefanya uchawa, umewaondoa, umewaharibia, ni wewe wewe, na ninasimama kwenye madhabahu ukiwa unanisikia, ni wewe wewe utakaowatangazia heshima yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Yaani wewe umetumia nafasi ya kuwa karibu na mtu kumfitini mtu. Unajua Hamani ndiye alikuwa karibu na mfalme, na ndivyo ambavyo wachawi wengi wanafanya. Mimi ninasimama kwenye madhabahu, ni neno moja tu liingie kwenye masikio yako, na neno hili ninalokuambia ni roho, tena ni uzima. Kwa hakika, kwa jinsi ulivyoharibu maisha na kufikiri kuua na msalaba umeshautengeneza, ni wewe wewe utakayewatangazia heshima, kujulikana, kukubalika na kufahamika. Macho yako yataona na ni wewe. Biblia inasema Hamani akazunguka mji mzima, anapiga debe, anasema huyu ndiye ambaye mfalme amemheshimu. Akarudi nyumbani kichwa kinamuuma. Mke wake akamwambia, aha, kwa kuwa Hamani, kwa kuwa Mordekai ni Myahudi, kuanguka utaanguka mbele yake. Mimi napendaga wanawake wanaongeaga ukweli. Manake jioni mke wake alimwambia, kama umekosa appetite ya chakula na umenilalamikia my sweet, naomba asubuhi uondoke na msalaba na misumari uende ukamtundike Hamani, ili jioni ukienda kwenye party ya Esther uende kwa furaha. Ushauri wa jana jioni. Mchana ameenda, amepewa kazi ya kuzunguka mji mzima kumpigia heshima na kumpigia debe na kumtangaza na kumbrandi Mordekai. Akarudi kwa mke wake tena ambaye alimshauri jana. Wanawake wanaongeaga ukweli. Alipofika anamwambia, sasa nimemzungusha tena kumtangazia heshima, hakufa tena. Akamwambia, na kwa kuwa Mordekai ni Myahudi na kwa kuwa umeanza kumheshimu, umelazimishwa kumheshimu, basi kuanguka utaanguka tu. Na yalikuwa ni maneno yake ya mwisho. Yule ndugu alipoenda kwenye party ndio hakurudi, akafa. Wanawake wanaongeaga ukweli. Ushauri wa wanawake ni mzuri.